Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mpenzi wa Wema Sepetu DANZAK bwana.
Okay.
Naona DANZAK ameamua kuandika bonge la ujumbe kwenye akaunti yake Instagram madari.
Mm.
Eh? Kwa ajili ya Wema Sepetu.
Kana watu hawa au ndo ile wewe umesema tu kwamba nina mpenzi lakini sitaki kumweka public kwa sababu wachawi ni wengi. Ukishamweka tu anamkwapua. Kwa hiyo anakuta kanahofia, huenda wanaweza kuwa kweli wana mahusiano, huwa kanahofia tu kwamba nikienda kukiwa na mtangaza tangaza hivi afu mshikaji nini, anaweza kashangaa nachukuliwa na watu ambao wanasubiriaga kuchukua mabwana za watu, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya hiyo kazi yani wanajipitisha wakishafika pale Wema Sepetu kapata bwana afu naye anakuwa anajipitisha pale, anakuja kwa Wema Sepetu, twende kamuone shemeji, afu kwenda kwa shemeji, shemeji mambo shemeji, jamani, si afu sina hata namba yako, afu ukishapewa namba yake anakuwa mtu wa kuchungalia, yani hivi unasema yani kabisa utamweza Wema Sepetu wewe, kabisa utamweza Wema, jana alikuwa na mwanaume fulani, afu mwisho wa siku anavunja, anakuwa amekuvunjia mahusiano yako, inakuwa sio ushikaji yani. Kwa hiyo ndio maana Wema Sepetu sasa hivi watu wanahisi hana mpenzi, wengi wanasema naye lakini hawamfahamu. Kwa DANZAK akienda kweli mpaka sasa hivi watakuwa na mahusiano. Wanaweza kawa wana mahusiano, wana date lakini kimya kimya.
Kwani walishagawahi kuwa wakaachana? Mbona umesema mpaka sasa hivi wanawezekana akawa na mahusiano?
Yani huenda wanaweza kawa na mahusiano kama hivyo kasemekana mwanzoni kwamba hivi jamaa alikuwa na nia ya kuwa na Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu baada ya kugundua mshikaji ameacha kazi ya urubani anaenda kwenye muziki, akasema hapana, watakuwa ndio wale wale, lakini huenda ziliendeleza chini chini, wakaamua kuweka private.
Sasa hapa bwana DANZAK ameposti picha akiwa na Wema Sepetu, alafu nakuja kusema kwamba happy birthday kwa huyu mtu anayenitulizaga kama maji kwenye mtungi sifurukuti.
Happy birthday kwa huyu mtu ambaye ananitulizaga kama maji kwenye mtungi afu sifukuti. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inaonekana hana ujanja kwa kaka binti, maana yake ameshamteka.
Anasema more life, more blessings, more love, more kindness always. Anasema Wema wangu nambari 1. Mwanamke mmoja tu bongo asiyehitaji makeup na stili nuru yake ikang'ara. Anasema sema mashallah.
Kama ni mwanamke mmoja tu asihitaji makeup na bado akaonekana ni mzuri.
Bongo.
Kweli? Inawezekana? Au ni maneno ya mwanaume kumsifia mwanamke wake hata kama ni uongo.
Hata kama ni uongo.
Mwanamke wanawake wanapenda kusifiwa, kwa hiyo akishaimba maneno kama anasema da, sasa inaonekana mimi niko vizuri, hadi ananikubali.
So anasema mwanamke anayemtulizaga kama maji kwenye mtungi afurukuti. Hii sentence kidogo hii ndio inaleta utata.
Sawa sawa. Hapo inaleta utata. Kwa maana yake yani mshikaji hatamani tena kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya Wema Sepetu. Hatamani tena kuchepuka kwa sababu Wema yupo.
Huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu akaja akamjibu DANZAK kwa kumwambia mimi hapa sina kupenda kila siku. Anasema fanya makeup for 2 years.
Fanya makeup.
For 2 years. Alafu DANZAK akaja akasema dum dum dum, the sound of my heart. Hao wanapendana hao.
Du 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 du.
Hao kuna huyu hapa anasema kwamba anasema huyo nambari 1.
Wana mahusiano hao.
Anasema second yuko wapi?
Okay. Kama huyo number 1 Tanzania, kwa second yuko wapi?
Huyu hapa anasema kwamba umeongea kwa hisia makini sana, kwamba umeongea kwa hisia maskini, mtoto chiriku akicheka na mwanya, aisee Wema wa moto
Katoto akicheka na mwanya.
mwanya. Alafu zamani walikuwa wanaume walikuwa wanapenda mianya, Akicheka na mwanya
Yeah, of course katika mimi sifa ambayo mwanamke wangu Mungu akanisaidia nihitaji kuwa na mwanamke ambaye ana mwanya. Sijui ni kwa nini lakini nampenda sana mwanamke akicheka ule mwanya wake. Japokuwa ni matatizo kwa sababu mwanya ni upungufu fulani, ni tatizo lile, sio usijisifu.
ni upungufu
Ni tatizo lile.
mwanya.
Unasoma biolojia, hujasoma biolojia, hujasoma mambo ya genetic makeup nini vitu kama vile.
Wana inasemaje?
Hapo tutakuwa tuende shule tena sasa. Tuongee tu haraka haraka bila mimi napenda mwanamke ambaye ana mwanya.
Mimi nataka uelezee biology.
Mwanya sio urembo, mwanya ni tatizo. Umeona? Kwa hiyo ni kama sawa, ni sawa na nini?
Eti mwanya sio urembo, mwanya ni tatizo.
Ni tatizo kisayansi, sijui ni sawa na nini. Tuendelee, lakini tupo na Wema Sepetu. Taelezea siku nyingine baadaye.
Huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu mwali wangu mie. Anasema huyo tunamhamasishia, huyo tunamhamishia Tanga. Nilikuwa namaanisha hivyo kwamba Wema mwali wangu mie, huyo tunamhamishia Tanga, mahali tulivu, Upepo wa chumbageni anasema na Raskazon anasema chezea wewe, happy birthday to le madam.
Okay. Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema Danzake, wacha basi hizi hapa, kwamba wacha basi hizi mambo hapa. Anasema mmefanya nione mwanaume wangu kumbe wakuja tu.
Da, wamespetu na Danzak wamekuja mume wake hana maana kabisa yani.
Eti wamefanya huyu hapa amuone mwanaume wake wakuja tu hivi.
Jamani, wewe utakao ulionayo utakao msamini, umweshi yani mfanye kuwa ndo special kuliko mwanaume yeyote.
Alafu ukifuatilia mambo ya mitandaoni, wanawake inavyoonekana wana lose interest na waume zao.
Ya, na waume zao kwa sababu ya mahusiano ya watu. Rotimi atakuja na Vanessa wanafanya majitujitu hivi manini wanakumbatia sema nasema ni mbona si mbona wenyewe wana enjoy wanaishi vizuri.
Utamani.
Wewe na wewe tafuta namna ya kumfanya mpenzi wako au mume wako muishi vizuri, yani unajua zile kama ni kucheza kubebana mnaweza kwa sababu inategemeana pia na maisha yenu yapoje. Sasa mnabebana kwenye chumba kimoja, mnaenda wapi? Kwa sababu wanaweza kuwa wanabebana wanatoka dining wanaenda wapi? Wanazuka kwenye nyumba kubwa. Sasa sisi maisha yetu chumba kimoja. Chumba kimoja tu ni kaa unakutana na chungu cha ugali hapo.
Hamna hata zile meza kubwa zile za kukatia katepo mchicha mara sijui nini.
Hakuna hata hamna, yani hamna hivyo, yani hamna kila kitu yani.
Ni wanakatia chini.
Yani hapo kitanda kiko pembeni hapo, yani sasa maisha sometimes tamani maisha ya wenzako. Cha msingi wewe kuridhika ule naye, mfanye kuwa special na uenjoy maisha, utafly.
Huyu hapa saa kwamba happy birthday, yani umemaliza kila kitu, mashallah. Kwa saa kwamba madam anakwama wapi kwa huyu kaka jamani? Madam anakwama wapi kwa huyu kaka jamani? Huyu hapa saa kwamba yani umewaza kama mimi. Kwa saa kwamba mbona hawa wapo in relationship, sema tu corona na hawataki kuwa public. Atasema tu corona.
Corona na mambo anataka kwa corona ndio imesababisha. Kwa sababu sinasemekana mshikaji kipindi kile imetanda mwaka jana ile imekuwa ya hatari sana, mshikaji alikuwa nje ya nchi.
Inazuia.
Alafu Wema yuko huku, alafu kule alipokuwa asiyekuwa ni Warabuni huko, ikaonekana zile lockdown ikawa ni kiwango cha alami ya hatari, hairuhusi mtu kutoka.
Inapungua.
Sasa ndio mambo, lakini naamini sasa hivi kwa sababu mpaka ishaga watu wanazunguka wanatembea, mtu atakuja tu kama kweli ni wapenzi.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa naisigi hivyo muda mrefu sana, hawa watu inawezekana ni wapenzi. Sasa kwamba shogangu hadi PC alitunza mkaka wa watu lakini wapi? Sasa kwamba du kwenye matope, kwani gari zinakwama wapi jamani? Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba yani kaka wa watu alijua kumpenda sana madam. Sasa sijui madam anakwama wapi wakati jimbo liko wazi.
Anakwama wapi?
Huyu hapa sasa kwamba yani umewahi kabla ya wote. Anasema anyway, more life beautiful Wema. Huyu mwingine sasa kwamba anatamani iwe couple jamani. Anatamani hawa watu iwe ni couple. Huyu hapa sasa kwamba yani hata mimi pia natamani mno siku moja iwe kama ndoto na yeye ashike mtoto. Yani namwombeaga sana kuhusiana na hilo swala la mtoto. Huyu anasema kwamba ni shemu wetu huyo jamani, kwani amko dunia ipi? Hamfahamu hilo?
Kinachoendelea?